Taarifa ambayo imekuwa ikizagaa kwa sababu ni miongoni mwa wachezaji ambao ameshika soko sio tu la Tanzania, soko la Afrika, kwa sababu tunajua huyu ndio MVP wa Ivory Coast na alikuwa yuko ASEC pale kwa mkopo akiwa ametokea Zomani FC.
Yes. Ndio.
Alikuwa yuko pale wakamchukua ASEC.
Okay.
Baada ya kufika pale ameweza kuwasha kwa sehemu kubwa sana na kuweza kuchangia magoli 27 akiwa amefunga magoli 15 na kuweza kuasisti ni magoli 12 na kutengeneza jumla ya kuwa na mchango wa magoli 27.
Okay.
Lakini pia amekuwa ni kipenzi, ni kijana ambaye amezaliwa miaka 23 iliyopita, kwa maana kwamba amezaliwa mwaka 2002. Kwa hiyo msimu huu anakuwa anatimiza miaka 23, kwa maana kwamba ya age ndio age ambayo kwenye mpira unaweza kusema kwamba ndio anakwenda kwenye peak, kwa sababu wengi wanaanza kuingia kwenye mpira wa ushindani wakiwa na miaka 20 hivi, kutokana na asili ya Afrika, miili yetu, mambo yetu, lakini pia watu wanakuwa wanakosa sana maandalizi.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo mtu 20, 21 ndio anaweza kuingia katika soka la ushindani. Akifika 22, 23 mpaka 25 ndio muda ambao anakuwa anajitafuta kwenda kwenye piki.
Okay.
Ukifika miaka 26, 27 hapo ndio mtu anakuwa anawaka na kuweza kufanya vitu vikubwa.
Okay.
Lakini yeye ameanza kutikisa akiwa na umri wa miaka 23 tu.
Yeah.
Tayari ameanza kukliki na ameweza kuchukua tuzo ya kuwa mchezaji bora katika mchezaji wa thamani katika ligi ya Ivory Coast. Kimsingi baada ya msimu kuisha, kuna timu nyingi zilikuwa zinamhitaji. Zamalek walipeleka ofa yao na kuweza kumhitaji, lakini pia kuna timu moja kutoka Algeria inaitwa nafikiri ni J Saura.
Okay. Kabilia. Okay.
Nao walipeleka ofa, lakini pia hata Msimbazi kwa maana ya Simba nao walikuwa wamemulika na kuanza kufuatilia nyendo zake, lakini kwa bahati nzuri baadaye Yanga wakaja wakastukia dili, kwa sababu Ivory Coast wengi wanacheza kwenye klabu ya Yanga na Simba nao ishawahi kuwa nao, lakini hawa ambao wamecheza Yanga wamefanikiwa.
Yes. Yes.
Unaona? Kwa hiyo wachezaji wana tabia kuanza kuangalia kwa mafanikio, ukimwangalia Azizi, ukimwangalia Pacome, lakini pia hata Yokwasi isingekuwa majeraha, pengine muda unavyozungumza angekuwa yupo katika level nyingine na anaimba katika ligi yetu.
Yeah.
Kwa hiyo Yanga wali approach kuweza kuzungumza na wakala wake na baadaye mazungumzo yalisita, lakini baada ya kufanya deal ya Aziz Ki kwenda kule Wydad wakaamua kuingia serious na mazungumzo yakawa yamefikia sehemu nzuri na almost deal is done, kwa maana kwamba mambo yote ya msingi baina ya wakala na klabu ya Yanga, baina ya Yanga na mchezaji yamekamilika, isipokuwa tu wanasubiria muda wa kuweza kusinya na aweze kuwa miongoni mwa namba 10 bora kwa kutoka katika ligi ya Bongo, kwa sababu ni kiungo mshambuliaji ambaye wakati mwingi amekuwa akitumika kama second striker, lakini ana uwezo wa kutokea pembeni kwa maana kulia na kushoto, lakini pia ana uwezo wa kucheza dimba la juu kwa maana kwamba namba 8.
Yes. Okay.
Kwa hiyo ni mtu ambaye ukimpata unakuwa una uhakika kumtumia katika maeneo manne, kwa maana aanza kucheza kama namba 10, akacheza kama winga ya kulia, winga ya kushoto, lakini akacheza kama namba 8.
Yes. Winga kushoto. Bana, mambo vipi mtazamaji? Karibu na karibu tena, tuendelee kukujuza kile ambacho tumekuandalia. Sasa hivi ni nyakati za tetesi, lakini watu wanasajiliwa kila siku. Young Africans wamedhamiria kuboresha kikosi chao. Celestine Ecua ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekwisha malizana na klabu ya Yanga. Tuko naye hapa Dominic Salamba, unakwenda kusikia mengi na mazuri akiyaeleza kwa undani zaidi. Dili hili limekaaje? Celestine Ecua ni miongoni mwa wachezaji bora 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 zaidi, lakini kumbukwe huyu ndio MVP pale Ivory Coast na yeye ni kijani na njano. Dominic Salamba, uko vizuri?
Mimi niko vizuri kabisa.
Naona bado tunaendelea kutamba hapa kwenye maeneo ya Sabasaba.
Yaani tunaendelea kutamba na Watanzania wanakuja wananunua magodoro kwa bei rahisi, wanajiokotea.
Yes.
Leo ndio kipindi ambacho, kipindi hiki yani ndio unaweza kuchukua godoro la ndoto yako.
Yeah.
Nilikuwa naongea na kijana wangu mmoja sasa kwamba yeye alikuwa anatamani siku aweze kulalia godoro la inchi 18. Nikamwambia inawezekana tu.
Inawezekana.
Ukija Banko unapata godoro kwenye inchi ambazo unataka mwenyewe kuweza kujipimia.
Yeah.
Kwa hiyo nafikiri imekuwa ni siku njema, lakini pia ni msimu ambao Banko ameamua kutoa punguzo, kama sio kutoa bure, kwa sababu kutoa punguzo la asilimia 15 ni kama umeamua kugawa godoro kwa kila Watanzania, na ukizingatia kipindi hiki ambacho vijana wengi wanakwenda shule kwa maana ya wale advanced level, na wengine wanafungua shule kwenda wakati ambao unaweza ukapata, na wana saizi zote kuanzia saizi ile ndogo mpaka saizi kubwa na mpaka ile ukiwa na special order vile vile unaweza ukaja ukapata na kuweza kwenda kulitumia.
Yes. Yeah. Yeah, form 5. Yeah. Ndio. Bwana, mambo ni mazito ujue.
Mambo ni mazito, sio mchezo.
Sawa, Dominic Salamba, bwana, kipindi hiki ni cha tetesi na watu wanataka wafahamu zaidi nani anakwenda wapi, nani wanamsajili nani, na kipindi hiki watu wanataka kuelewa zaidi, je, wachezaji wanaosajiliwa wako na ubora na wanaweza kuzisaidia timu zao? Ndio kipindi hiki. Ecua ni miongoni mwa wachezaji ambao inasemekana ameshamalizana na klabu ya Yanga Afrika. Ukweli wa taarifa hizo kwako umekaaje, Salamba?
Nafikiri ni taarifa ambayo imekuwa ikizagaa kwa sababu ni miongoni mwa wachezaji ambao ameshika soko sio tu la Tanzania, soko la Afrika, kwa sababu tunajua huyu ndio MVP wa Ivory Coast na alikuwa yuko ASEC pale kwa mkopo akiwa ametokea Zomani FC, alikuwa yuko pale, wakamchukua ASEC.
Yes. Ndio. Okay.
Baada ya kufika pale ameweza kuwasha kwa sehemu kubwa sana na kuweza kuchangia magoli 27 akiwa amefunga magoli 15 na kuweza kuasisti ni magoli 12 na kutengeneza jumla ya kuwa na mchango wa magoli 27.
Okay.
Lakini pia amekuwa ni kipenzi, ni kijana ambaye amezaliwa miaka 23 iliyopita, kwa maana kwamba amezaliwa mwaka 2002. Kwa hiyo msimu huu anakuwa anatimiza miaka 23, kwa maana kwamba ya age ndio age ambayo kwenye mpira unaweza kusema kwamba ndio anakwenda kwenye peak, kwa sababu wengi wanaanza kuingia kwenye mpira wa ushindani wakiwa na miaka 20 hivi, kutokana na asili ya Afrika, miili yetu, mambo yetu, lakini pia watu wanakuwa wanakosa sana maandalizi.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo mtu 20, 21 ndio anaweza kuingia katika soka la ushindani. Akifika 22, 23 mpaka 25 ndio muda ambao anakuwa anajitafuta kwenda kwenye piki.
Okay.
Ukifika miaka 26, 27 hapo ndio mtu anakuwa anawaka na kuweza kufanya vitu vikubwa.
Okay.
Lakini yeye ameanza kutikisa akiwa na umri wa miaka 23 tu.
Yeah.
Tayari ameanza kukliki na ameweza kuchukua tuzo ya kuwa mchezaji bora katika mchezaji wa thamani katika ligi ya Ivory Coast. Kimsingi baada ya msimu kuisha, kuna timu nyingi zilikuwa zinamhitaji. Zamalek walipeleka ofa yao na kuweza kumhitaji, lakini pia kuna timu moja kutoka Algeria inaitwa nafikiri ni J Saoura.
Okay. Kabilia. Okay.
Nao walipeleka ofa, lakini pia hata Msimbazi kwa maana ya Simba nao walikuwa wamemulika na kuanza kufuatilia nyendo zake, lakini kwa bahati nzuri baadaye Yanga wakaja wakastukia dili, kwa sababu Ivory Coast wengi wanacheza kwenye klabu ya Yanga na Simba nao walishawahi kuwa nao, lakini hawa ambao wamecheza Yanga wamefanikiwa.
Yes. Yes.
Unaona? Kwa hiyo wachezaji wana tabia kuanza kuangalia kwa mafanikio, ukimwangalia Azizi, ukimwangalia Pacome, lakini pia hata Yokwasi isingekuwa majeraha, pengine muda unavyozungumza angekuwa yupo katika level nyingine na anaimba katika ligi yetu.
Yeah.
Kwa hiyo Yanga wali approach kuweza kuzungumza na wakala wake na baadaye mazungumzo yalisita, lakini baada ya kufanya deal ya Aziz Ki kwenda kule Wydad wakaamua kuingia serious na mazungumzo yakawa yamefikia sehemu nzuri na almost deal is done, kwa maana kwamba mambo yote ya msingi baina ya wakala na klabu ya Yanga, baina ya Yanga na mchezaji yamekamilika, isipokuwa tu wanasubiria muda wa kuweza kusinya na aweze kuwa miongoni mwa namba 10 bora kwa kutoka katika ligi ya Bongo, kwa sababu ni kiungo mshambuliaji ambaye wakati mwingi amekuwa akitumika kama second striker, lakini ana uwezo wa kutokea pembeni kwa maana kulia na kushoto, lakini pia ana uwezo wa kucheza dimba la juu kwa maana kwamba namba 8.
Yes. Okay.
Kwa hiyo ni mtu ambaye ukimpata unakuwa una uhakika kumtumia katika maeneo manne, kwa maana anaanza kucheza kama namba 10, anacheza kama winga ya kulia, winga ya kushoto, lakini anacheza kama namba 8.
Yes. Winga kushoto.
Huyo ndio Celestine Ecua.
Ya bwana, hapo kwenye Ecua walitaja kidogo kwamba klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba nayo kama vile ilihusishwa hivi kumtaka Mwamba Ecua.
Yeah.
Ulivyonitajia hivyo nimekumbuka bwana, kuna page moja nikapita, nimeona kuna taarifa iliripotiwa Simba kuzungumza na kiungo wa timu moja hapa barani Afrika kuhusishwa na klabu yao. Kuna shabiki na mwanachama mmoja wa Simba akacomment pale chini, ila Simba kwa mawasiliano.
Nafikiri ame comment anamaanisha kwa sababu wachezaji wengi ambao wanachukuliwa na timu nyingine kubwa na kwenda kufanya vizuri ni lazima Simba watie mkono wao.
Yes. Yaani Simba wanaanza kuwasiliana nao.
Wanawasiliana nao, lakini pengine either wanakuwa na ofa ndogo au wakati mwingine wanakuwa wako serious, sijui.
Yes.
Lakini wachezaji wengi unaozungumzia hawa wote Simba walikuwa na wana hela, lakini pia inategemea wanafanya mawasiliano na nani, unaona, na unakuwa how serious you are, kwa sababu kuna kipindi unaweza kuwa unafanya mawasiliano na mtu ambaye ana nguvu kwa mchezaji, pengine wanakuwa wanawakosa watu ambao wanakuwa na nguvu.
Na mawasiliano nao. Yeah.
Kwa hiyo ni kweli wachezaji wengi ambao wamekwenda leo Yanga, wamekwenda sehemu nyingine, Simba walishafanya mawasiliano nao. Kwa hiyo huyo shabiki aliye comment kwamba Simba kwa mawasiliano ni kweli, kwa sababu 90% ya wale ambao unaona wanang'aa Yanga, Simba alishafanya mawasiliano. Kwa hiyo Simba ni bingwa wa kufanya mawasiliano kwa wachezaji.
Okay.
Kwa hiyo when it comes kwenye issue ya communication, Simba wanafanya bila uoga na wako vizuri. Kama ingekuwa ni kipengele cha kupewa tuzo, basi nao pia ilikuwa ni miongoni mwa watu ambao wanatakiwa kupewa, kwa sababu kwa swala zima la mawasiliano no doubt.
Yeah.
Lakini kwa maana ya kuweza kuchukua wenzao, wao wanakuwa wanatoa kodi, wenzao kuja kuzitumia.
Kwa hiyo Simba wao ni changamoto. Kwa hiyo Simba mawasiliano tu, kusajili
Sasa hapa inakuwa changamoto, wanashindwa kufikia zile level ambazo pengine watu wanakuwa wanazihitaji na zile demand ambazo wanakuwa wanazihitaji.
Ndio.
Wakati mwingine unakuwa na ofa ndogo na wengine wanaingia sokoni kwa na mzigo mkubwa, kwa hiyo wanaweza kukuchukulia.
Sawa, Dominic Salamba, tumalizie kidogo kwa swali hili la kutazama hapo hapo kwa Ecua. Ni miongoni mwa wachezaji wazuri, MVP bila shida, uwezo wake ni mkubwa kweli kweli, lakini huyu ni miongoni mwa wachezaji ambao wana perform vizuri kuanzia eneo la kiungo kwenda juu zaidi, kwa maana ya kiungo wa pembeni, kiungo wa pembeni, kiungo wa kati, unanipata vizuri. Lakini huyu si beki na wala huyu si kiungo mkabaji, unanipata vizuri. Na wadau mbalimbali wa soka pamoja na wachambuzi wanasema ukitazama Young Africans kwa sasa shida kubwa ni kuanzia kwenye eneo la ukabaji, labda na kuongeza mabeki wa pembeni, hasa beki namba 2 ili kwenda kupambana zaidi kwenye mashindano ya kimataifa. Hapa Yanga ametuletea tena mchezaji ambaye anacheza kwenye eneo la mbele. Hii imekaaje kitaalam, Dominic Salamba?
Mpira unabadilika, unabadilika. Tulikuwa tuna old fashions au zile tunasema modern football, lakini sasa tupo kwenye old, sasa tupo kwenye modern football, kwa maana kwamba tupo kwenye mifumo ya kisasa ambayo system inabadilika.
Yeah. Okay.
Zamani tulikuwa tunawaangalia wachezaji na kuwareti kutokana na position zao. Ulikuwa unasema huyu goalkeeper kazi yake ni kudaka tu.
Yeah.
Kwa hiyo ana jukumu lingine la kupiga pasi au kuassist. Beki namba 2 kazi yake ni kuzuia mtu asipige cross na kuzuia watu wasishambulie.
Okay.
Lakini baadaye mpira umebadilika, ni mpira ambao unachezwa kulingana na eneo husika, lakini pia timu inahusika katika maeneo yote matatu kwa kutumia wachezaji wake wote alionao. Ndio maana leo hii hata magolikipa ukiwa hauna uwezo mzuri wa kuweza kumiliki mpira, wa kuweza kudribble na kutoa pasi, ni ngumu kuweza kupata timu. De Gea aliachwa kwa sababu tu ya kutokuwa na uwezo mzuri miguuni.
Yeah.
Unaona? Nani ukiangalia kwa upande wa Jojoe Hart the same na wengine wengi ambao wameshapita. Kwa hiyo maana yake ni kwamba nini? Timu yote ikiwa na mpira inatakiwa iweze kushambulia. Timu yote ikiwa haina mpira inatakiwa kuweza kukaba. Timu yote ikiwa inakwenda kushambulia ijiandae kwamba kuna wakati itapoteza mpira na kurudi kwenye kutafuta mpira.
Okay.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba unaweza ukajilinda kwa kumiliki mpira, na ndio imekuwa falsafa bora kwa sasa.
Yes.
Leo ukiangalia Barcelona, ukiangalia Real Madrid, ukiangalia Man City, timu nyingine hawana safu nzuri sana za ulinzi.
Yeah.
Wanachokifanya wao muda mwingi wanakuwa na kupress na kufanya opponent ufikirie kuweza kuzuia badala ya kwenda kwa nini kuweza kushambulia. Kwa hiyo kwa Yanga kuchukua kiungo maana yake ni kwamba wanakwenda kutengeneza kuwa na total dominance katika eneo la katikati na kufanya timu yao iweze kuwa ngumu kuweza kupitia, kwa sababu mtu hawezi kuja kushambulia kama atakuwa hajapita kwenye mistari yote ya katikati.
Kuwashambulia, okay.
Kwa kama mkiwa mna uwezo mzuri wa kuweza kupoka mipira na kuweza kukata mipira, maana yake mnaweza kuretain shape yenu, mnaweza kurudi kwenye mazingira yenu na mkafanya muweze kuwa na idadi kubwa ya namba na kuweza kuzuia kushambulia.
Yeah.
Kwa binafsi naamini kwamba kwa matakwa ya mpira wa kisasa wanachokifanya Yanga ni kitu bora ambacho kitawafanya waweze kuwa na total dominance katika mchezo wote ambao watakwenda kukutana nao.
Bana, huyo ni Dominic Salamba na hii ni exclusive juu ya mwamba kweli kweli Ecua kujiunga na klabu hiyo ya Yanga. Bado tuko maeneo ya Sabasaba tunajidai kweli kweli, na waliofanya tutoke kwenye vituo vya habari ili tuje huku Sabasaba pia hata taarifa zizalishwe huku, si wengine bali ni Banco, kwa sababu Banco wao ni mabingwa kweli kweli wa kuzalisha na kusambaza magodoro aina zote yako ya nchi kuanzia 6 mpaka nchi 16. Lakini kama itoshi wana, unaweza kupata godoro pia kwa oda. Hata ukisema unataka nchi 20 ni wewe tu. Banco anakukaribisha na magodoro yao hasa kwenye Sabasaba hii yote yameshuka bei, kwa maana ya godoro nambari 1 Banco Royal lote limeshuka bei, Victoria limeshuka bei, Arusha Deluxe limeshuka bei, lakini bila kusahau bwana Super Banco nalo limeshuka bei. Unapata kwa bei ya ofa, kwa maana ya punguzo la asilimia 15 ya bei, lakini wanakupatia mto pamoja na handbag bure ukaenjoy. Na magodoro haya bwana yana warranty ya muda mrefu, yani kuanzia miaka 4 mpaka miaka 8. Unasubiri nini? Usisubiri kupitwa na ofa hii ya Sabasaba. Dominic Salamba, bwana, mimi sina la ziada, labda tu taarifa njema kidogo kwa ufuatiliaji juu ya magodoro ya Banco ambayo yanaendelea kufanya tuamke na afya njema.
Ndio.
Mimi nilikuwa nimekonda kweli kweli Salamba, unanifahamu vizuri eh? Lakini toka nioe nakumbuka zawadi yako ilikuwa ni godoro la Banco. Uliniambia sasa najua kuna shida kwenye ndoa, lakini natakiwa upate usingizi mzuri. Basi toka nipate godoro la Banco, mwili wangu umekuja na kitambi kinatoka sasa hivi na kazi ya kushinda gym.
Nafikiri nilikwambia kwamba ukishapata godoro la Banco kwanza linakwenda kukufanya uweze kuwa comfortable, lakini pia uweze kupunguza yale mangamngamu ya usiku, kwa sababu ni godoro ambalo limetengenezwa kwa ujazo ambao unakidhi viwango, ambao unakufanya lisiweze kubonyea wakati wote na kuweza kukuumiza mgongo, kiuno, hata shingo au kichwa.
Ndio. Yes. Very sure. Ni kweli. Ni kweli. Yeah. Yeah, yeah.
Lakini pia wana mito ambao ni laini ambayo haiwezi kwenda kuumiza misuli ya shingo. Kwa binafsi naamini kwamba ulichagua kitu kilichokuwa sahihi.
Yes.
Na iko utakwenda kutumia kwa muda mrefu. Na uzuri hawa watu wa banko wanachofanya wao ni kukupatia kulingana na vile ambavyo hali yako jinsi ilivyo.
Ndio.
Watu wangu wale wa mtaani wa kule Vikindu, watu wangu wa Kamegele, kama ukiona hauna hela kubwa unakuja hapo unachukua Victoria ambalo lipo katika ubora wa hali ya juu ambalo kila mmoja anaweza kulitumia.
Okay. Okay. Sawa.
Lakini ukitaka nayo tena fasheni mtaani na nini, unaingia kwenye Super Banco.
Ingia kwenye Super Banco.
Super Banco unaingia pale unachukua mpaka unakwenda. Lakini kwa wale ambao wanapenda vitu kidogo executive, unaingia kwenye Arusha Deluxe.
Exclusive, yes.
Na wale wenyewe wababe ambao kama nyinyi mnatumia Banco Royal, kwa maana kwamba mambo yako vizuri na watu wakuone kwamba, na wakati mwingine unaamua tu kulitoa nje ili watu waone.
Ndio. Kama sisi tunatumia Banco Royal. Ndio. Watu walione.
Unaona kwamba umeanika pale kidogo ndani kwamba una mzigo wa inchi 16.
Ndio.
Kitu ambacho chenyewe yaani hizo godoro maana yake ni godoro na kitanda. Sababu ni inchi 16, sasa maana yake nini?
Bana, godoro la kitanda.
Maana yake ni kitanda godoro. Yaani ukinunua lile, unaja kununua kitanda.
Yeah. Ndio.
Wewe ni shuka, usingizi unapatikana.
Bana, mimi nagombana na dada wa kazi kila siku, namwambia ukitoa godoro nje, fungua geti kabisa mwanzo mwisho, ili watu wakiwa wanapita kule walichungulie, na ukiliweza litoe nje ya geti kabisa.
Ili watu waone ngoma imekaa pale.
Bwana, mimi nikupongeze sana Salamba.
Nashukuru sana.